Picha yetu safi kabisa inaanzia kwenye hili eneo la jeshi hapa. Huyu anaitwa Temson na huyu anaitwa Dej. Wanaishangaa gari iliyokuja kupaki mbele yao. Akatoka mwanamke mmoja hivi mrembo sana unaambiwa. Huyu anaitwa Nome. Kila mmoja alivutiwa kinoma na bibie. Temi alimsifia sana bibie. Mungu anajua kuumba ise. Acha upuuzi wewe, utakuja kufa. Yule ni mtoto wa General E, atakupoteza yule mzee, ni kaksi kinoma yani. Hapa ni sehemu ya jeshi ambapo wamekuja kujifunza masuala mbalimbali ya kijeshi. Alewi, alewa. Kuna kitu muhimu sana nataka kuzungumza na nyie leo. Ukisikia filimbi tu hakikisha unakimbia kuelekea eneo la parade. Tukimuona mtu yeyote anatembea atajuta kuzaliwa. Waliopita JKT najua wanaelewa hiki ambacho General anakisema hapa. Mchizi yuko kwenye habazito na bibi unaambiwa ni mibusu tu inatembea hapa. Mara ghafla akapigwa kofi na Temi. Kumbe mchizi alikuwa kwenye mawazo tu. Siku nyingine nakwambia usinifanyie hivi, umeniharibia ndoto yangu. Najua nilikuwa naota na kipiga kisi kile chuma pale. Mtoto wa General ambao uliniambia kuwa niwe mbali naye, mimi na wewe hatupo sawa, unajua naweza nikaenda kusawazisha pale. Hauwezi wewe. Wakabeti pale washikaji kwamba nani ataenda kuchukua namba kwa bibie. Akaanza mchizi kwenda, ile amefika tu kwenye meza aliyokuwa amekaa Onome, akajieleza kiasi, bla bla zikawa nyingi kinomo naambiwa. Bibie akanyanyuka na kuhama kwenye meza. Mchizi aliona aibu kinomo naambiwa, au mimi nanuka hivi. Bibie akiwa kwenye ile meza ambayo amehamia pale, wakaja marafiki zake wakaketi pale. Mchizi alirudi analalamika kinomo naambiwa, lakini mshikaji wake akawa anamcheki tu. Bibie akawa anapiga story na marafiki zake pale, lakini mmoja akawa amesepa, ila ameondoka tu. Temi akamwambia mshikaji wake kuwa ngoja nikuonyeshe sasa namna ambavyo tunawateka hawa watoto wazuri. Mchizi akanyanyuka na kwenda pale. Samahani, wewe unaitwa Nome, nina kitu nataka nikuonyeshe, pengine unaweza kukipenda hiki. Nini hicho? Mchizi akamwonyesha picha ambayo amemchora bibie wakati anakula. Alipoiona tu ile picha alifurahi kinomo naambiwa. Unajua nimechukua muda mrefu kiasi kukuchora. Kwa mbali mchizi wake alikuwa anashangaa tu naambiwa. Jamaa akajitambulisha pale na nini, kama hutojali naomba nikuonyeshe zaidi. Bidada alifurahi kinomo naambiwa, naomba kuona zaidi na zaidi. Mwisho rafiki yako Nome akajichenga pale na kuwaacha wawili wakiwa wanapiga story pale. Kama hutojali naweza kupata namba yako. Bibie akachukua simu ya mchizi kwa bashasha kinomo naambiwa, kisha kaandika namba yake. Leo ni siku ya mwisho ya kozi ambayo walikuja kuifanya hapa. Picha zinapigwa kinoma mtu wangu naambiwa. Masela muda wote wapo karibu na bibie. Mchizi baada ya mafunzo kazi yake mtaani ilikuwa kuwachora watu tu. Leo yupo na mteja wake hapa, anamchora kama kawaida yako naambiwa. Jamaa ni very talented kinomo naambiwa. Sasa mapenzi ya hawa watu wawili yakawa menawili mtu wangu. Leo akawa anaongea na Temi hapa, anamwambia kuwa baba yake anataka kumuona mchizi. Mchizi hofu ilimjaa kinomo naambiwa. Onome akamwambia kuwa usijali, unajua mzee anapenda watu ambao wana vipaji, naamini atakupenda tu kama ambavyo nakupenda mimi. Mchizi swala la kuonana na mshua wake likawa ni gumu kinoma. Una heshima sana. Kivipi yani? Hakuna mwanaume ambaye aliwahi kuwa kwenye mahusiano na mimi akaacha kuomba tufanye mapenzi kama ambavyo wewe umefanya. Hivi kwa upande wako unaweza kukaa kwa muda gani na mpenzi wako mpya bila kumwomba penzi? Kipengele hicho najua. Unajua unanifanya nilie. Mimi niko serious na ndio sababu ninanifanya nikupende zaidi. Kwa nini tusikutane kwanza ndio tuongelee hili swala? Stories za ndege wapendanao zikaendelea kupigwa mtu wangu. Mzee leo amekuja jenerali nyumbani kwake akiwa ameongozana na mwanae. Unamkumbuka mtoto wa jenerali? Wote wakawa wamekumbukana hapa. Sasa kwa nini msiende mkatazama movie pamoja? Onome akamshika mkono mchizi na kumvuta kwa nguvu naambiwa. Unapata wapi ujasiri wa kuja nyumbani baada ya kila ambacho ulinifanyia? Halikuwa kusudio langu najua. Hakuna kitu kilitokea. Nilikuona kwa macho yangu mawili kabisa. Mchizi alijieleza sana unaambiwa. Sirudiani tena na wewe. Tumemalizana. Sitaki mahusiano na wewe tena. Mchizi akaachwa na shangaa tu. Temi, unadhani ni wazo zuri kwenda kuonana na baba yake? Hauoni ni mapema sana hii? Hata sielewi ndugu zangu, maana ameniambia tu kuwa nikamuone, lakini sio tatizo. Wewe unamjua General E ameua watu 28 kwa kisu kimoja. Wewe unaongea nini wewe? Haya, ukifika pale unasema unafanya kazi gani? Mimi ni mchoraji wa kimataifa. Deji alipiga maneno ya kumkatisha tamaa kinoma mwana. Sasa Temi ikabidi ampigie simu Ifa ambaye ni mshikaji wake wa kike akitaka ushauri, lakini akamwambia kuwa yuko bize atamtafuta baadaye. Mshikaji wake alicheka kishenzi yani. Haya, endelea kukusanya ushauri sasa. Sasa leo mchizi amekuja kutambulishwa na Onome kwa mshua. Baba, huyu ndiye mpenzi wa maisha yangu. Temi, huyu ndiye mzee wangu, nampenda kinoma yani. Bibie ikabidi awaache pale wawili ili wazungumze. Mchizi alikuwa anaogopa kinomo na mbiwa. Unaitwa nani? Akajingatangata tu na mbiwa. Mmejuana lini na mwanangu? Kama mwaka mmoja hivi mzee. Unafanya kazi gani inayokuingizia kipato? Mimi ni mfanyabiashara wa sanaa tu. Hicho ni kitu gani? Nafanya biashara ya picha mzee. Unamaanisha kuwa unachora? Ndio, mimi ni mchoraji. Kwa mwezi unaingiza kiasi gani mtoto? Mwezi ukiwa mzuri kabisa napata hadi 150,000 hivi, lakini ukiwa mbaya hadi 50,000 kwa mwezi. Hiyo haitoshi hata kwa matumizi ya mwanangu tu. Una mpango wa kumfilisi mwanangu eh? Hapana mzee, sijawahi hata siku moja kumuomba pesa mwanao, nampenda tu. Haya, tuingie dili sasa.
Nakupa milioni 2 uachane na mwanangu. Siwezi mzee, kwa sababu siyampendea pesa mwanao. Nakupa milioni 5, achana na mwanangu. Ingekuwa wewe mchizi umepewa hiki kiasi cha pesa, ungekubali kuachana na mpenzi wako? Unajua nimeua watu wengi sana, siogopi kuua mimi, hasa linapokuja swala la binti yangu. Fikiria hilo nakwambia. Ile mzee anasepa tu, bibie kaingia naye. Vipi, uko sawa? Naamini mazungumzo yameenda vizuri, lakini mchizi mawazo yakuwa pale kabisa unaambiwa. Akawekewa kinywaji akakinywa chap, wala hakulemba yani. Bibie alishtuka kinoma yani. Msela akajichenga zake. Mzee yule ni mwanajeshi mstaafu najua, na ni mwanasiasa mkubwa yani. Wewe kubali ofa yake tu, chukua ile pesa. Usipoikubali anaweza kuagiza vijana wakupiga na hela ukose. Unaongea nini wewe? Haukumbuki na ulimtaka yule mwanamke? Mimi nimpende yule, nilijua na akili, kumbe huna. Nyie mnaongea upuzi gani hapa? Hebu jiwekeni kwenye nafasi yangu basi. Mshikaji wake akaendelea kumsisitiza mchizi wake achukue zile pesa walau warekebishe pale geto. Sasa Ifa akamtuliza kwanza Deji. Mimi nafikiri amefanya jambo zuri sana kukataa. Inawezekana General anamjaribu tu mwana. Anamjaribu nini? Hivi mnaichukuliaje milioni 5 nyie? Anaweza kuchora hapa hadi azeeke na hiyo pesa siipate. Akichukua tunaweza kubadilisha maisha kabisa, hata hela ya kodi situsumbue tena. Yaani milioni 5 inamuita Temisa, Temisa, lakini anaikataa yani. Anahangaikia tu mapenzi. Mapenzi yanaua wewe. Kisha Deji akasepa zake. Onome leo amekuja na rafiki yake hapa. Huyu anaitwa Cynthia. Anamwambia kuhusu kila ambacho kilitokea baada ya Temi kuja kuonana na mzee wake. Vipi? Alisemaje? Hapa ninachoomba ni kuwa baba ampende tu Temi kama ambavyo nampenda mimi. Najua hana pesa kama wengine, lakini ana kitu ambacho kinaweza kutupatia pesa. Cha msingi tupendane tu. Hebu shtuka wewe kutoka huko ndotoni. Wanaume siku hizi hawapendi. Usiniambie hayo maneno yako. Sikia, mimi na Temi tumelala pamoja mara nyingi sana, lakini cha kushangaza hajawahi kunilazimisha hata siku moja kufanya mapenzi. Hebu subiri, mlilala kitanda kimoja kila siku usiku na hajawahi kutaka kufanya mapenzi? Anajaribu lakini halazimishi. Au ni shoga? Hapana, huyu mtu ana kipaji kikubwa sana. Hebu angalia hiyo picha. Onome alimsifia sana Temisu na mbiwa, hadi rafiki yake akaanza kuvutiwa na mwana. Ujue yule hana pesa, mimi sihitaji pesa zake, nachotaka ni amani ya moyo wangu tu. Kuna muda huwa anataka kumsaidia pesa, lakini anakataa kabisa. Ananiambia tu kuwa pesa zake ni zetu na pesa zangu ni zangu. Sasa Onome na Cynthia wakati wanatoka wakamkuta Mshua yuko hapa nje. Alikuwa ameketi na Ochuku ambaye ni mtoto wa General. Nadhani umekutana na Ochuku. Wakasalimiana pale. Ni mrembo sana mwanao, nimerithi kwa mama yangu mimi. Kabla hujaondoka mwanangu, Ochuku ameonyesha kuvutiwa sana na wewe. Amekuja kuomba mfunge ndoa kabisa. Baba, ngoja nimtoe Cynthia kwanza, tutaongea baadaye. Haya, kwa nini umemfanyia hivyo mzee wako? Au umpendi yule kijana? Yule mjinga nimpeleke wapi mimi? Si aliwahi kuwa mpenzi wako? Lakini ndiyo, nina historia naye, lakini sitaki kuongelea hilo. Mchizi leo anafanya maandalizi humu ndani kwa sababu anakuja mchumba hapa. Usafi wa kwenda unapigwa na mbiwa. Inauma kinoma kama ukifanya usafi halafu manze sitokee. Hebu toa nguo zako hapa bana. Mchizi alikuwa amelala tu, hahusiki kabisa na ujio wa bibie. Mchizi akamaliza kufanya usafi pale, bibie akawa ameingia. Una mawazo sana, shida nini mama? Ni mzee wangu tu, ananilazimisha kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye simpendi kabisa. Nikuletee chochote? Hapana, nataka niwe kwenye mikono yako tu. Ila amesogea tu, Deji akaingia na juisi unaambiwa. Nimeona niwaletee juisi bana. Asante. Hata hivyo nilikuwa na kiu sana, sikujua kama tunayo hii mzee. Bibie akamiminiwa juisi huku Deji anachekacheka tu pembeni. Walipiga sana story pale unaambiwa hadi giza likaingia. Deji akaaga kusepa kidogo, lakini baada ya muda bibie tumbo likaanza kumuuma sana. Temi akamuita Deji na kumwagiza akalete funguo za gari lake, kama vipi wampeleke hospitali bibie. Lakini Deji akawa anajizungusha tu, mara aende kisha rudi bila hata funguo yani. Bibie aliteseka sana pale unaambiwa hadi akakata moto. Sasa hapa watafanya nini? Kumbuka huyu bidada ni mtoto wa general mstaafu wa jeshi. Deji akaja na wazo kuwa kwa nini wasiende kumtupa tu ili waondokane na huu msala, maana bibie anaonekana tayari ameshakufa na general akijua kuwa amefia hapa itakuwa msala mkubwa zaidi. Ikabidi wafanye hivyo tu, wakamchukua wakamweka kwenye gari na kisha wakaenda kumtupa mtu wangu. Sasa washikaji ikabidi warudi geto ili kukusanya vilago vyao ili wasepe kwenye huu mji. Upande wa pili huku mzee anamuuliza Cynthia kwenye simu kuwa kama ameonana na Onome, maana tangu alipoondoka naye jana hajarudi tena nyumbani. Hapana mzee, mimi nilimwacha hapa nyumbani, sijaonana naye tena. Mzee alishangaa kinoma yani. Unaweza kujua yuko wapi? Sina uhakika, labda kwa mwanaume wake. Unajua anaishi wapi? Hapana mzee, lakini nafikiri alienda huko na dereva. Basi ukiongea naye mwambie tulikuwa tunamtafuta. Mzee akaendelea kumpigia simu mwanaye. Cynthia pia alikuwa anampigia sana simu rafiki yake. Bahati mbaya simu ilikuwa inaita tu kwenye geto la Temisa. Siku ile walisahau kabisa kuitoa ile simu. Sasa msako umeanza rasmi, unaambiwa kila mahali jeshi limetapakaa. Washikaji wakawa wanajificha tu, wakawa wanaangalia kila ambacho kinaendelea pale, namna ambavyo wao wanasakwa unaambiwa.
Walinzi wakawa wamemletea mzee simu ya Onome. Wamemfanya nini mwanangu hao vijana? Nadhani wamekimbia nyumba mkuu. Tumeikuta hii simu tu. Kwa hiki walichokifanya watajuta kuzaliwa hawa vijana. Sasa Temi akiwa ameketi hapa na Ifeoma akaingia Deji. Temi, angalia sura yako imetapakaa kwenye mitandao ya kijamii. Unatafutwa kila mahali mzee. Unapaswa kuhama Nigeria sasa hivi. Uende ukaishi Ghana. Tunapaswa kwenda tulipotupa ule mwili na tukauchukue tuwaonyeshe kuwa mimi sio mtekaji. Utakuwepo sasa pale. Tulia, hii ni Nigeria. Nani anaweza kuchukua mwili? Kama unalikumbuka lile eneo basi itabidi tukauangalie. Deji, hebu elezea hilo eneo. Deji hakutaka kabisa unaambiwa. Mchizi akachukua funguo kwa hasira ili aende. Ni mitaa ya Bagana karibu na kanisa. Kisha mchizi akaondoka na Ife. Wakiwa njiani maaskari ni wengi kinoma. Ikabidi Ifeoma aendeshe gari na mchizi avae barakoa halafu ajifanye anaumwa vibaya ili wavuke hiki kiunzi. Sasa ile wamefika tu kwa maskari, ukaguzi ukafanyika. Akaonyesha leseni, wakaenda kuangalia kwenye buti pia yule aliyembeba ni nani? Ni mgonjwa. Kama kikohoa tu kila mtu hapa ataupata ugonjwa wake. Ndiyo maana na barakoa pale. Askari waliogopa kinomo naambiwa. Sergeant, tuwaache waende tu. Mchizi analia tu muda wote unaambiwa. Akaja Ife, kwa nini hatujamkuta pale tulipomwacha? Mchizi alijiangushia lawama kinomo naambiwa. Lakini Ife akamwambia kuwa pengine kuna watu walimsaidia na hajafa kama ambavyo yeye anafikiria. Lakini mchizi hakuwa na imani kabisa. Inaumiza kishenzi yani. Hili tukio lisikie tu kwa jirani, lakini likikupata utaelewa shida ambayo anaipitia mchizi. Mchizi hata hamu ya kula haipo kabisa yani. Ikabidi abembelezwe kidogo kama mtoto mdogo hivi. Ile Ife anataka kuondoka, mchizi akamwita. Asante. Bibie alifurahi kinoma yani, kwani licha ya kuwa mshikaji wake lakini anampenda sana mchizi. Taarifa zikaendelea kusambaa kote yani kuhusu Temi kumteka mtoto wa General mstaafu. Yeyote atakayefanikiwa kupatikana kwake basi atapata donge nono yani. Generali alishangaa kinoma yani, yule kijana mdogo anaondokaje na Onome? Labda kwa sababu nilimtambulisha kwa kijana wako kuwa anataka kumuoa, akahisi tunamnyang'anya mpenzi wake, ndiyo maana akamtorosha. Onome haonekani, ina maana yule kijana atakuwa kamteka. Sisi ni majenerali, tuandae vijana wetu na uhakika kesho asubuhi tutakuwa tumempata huyo kijana. Jenerali usiku usiku anaagiza vijana kuingia kazini kuhakikisha kuwa kesho asubuhi anapatikana mtekaji. Kisha vijana wake wakatii amri na kusepa. Jenerali akaingia na kumchukua jenerali. Sasa washikaji wakiwa hapa, akapita mlinzi mmoja hivi, waliogopa kinomo, naambiwa anatetemeka, siwezi kuishi kama hivi. Mchizi amekuja kumkutanisha na mtu hapa kwa ajili ya kupata passport ya kusafiri ili aende Ghana. Siendi Ghana, bora nijionyeshe tu, sura yako iko kila sehemu yani. Vipi kama hajafa kweli? Ife, usiongee hivyo, unanitia ukichaa mimi. Nilimbeba kwa mikono yangu yani, alikuwa hapumui. Deji, una uhakika na mtu wako? Ndiyo, nyie msiondoke hapa, ngoja nimfuate mwenyewe. Ile mchizi katoka tu, nao wakatafuta eneo ili wakae wamsubiri. Sasa kuna watu wako hapo kwenye bango wanaipigia ile namba ambayo wameiona pale ili wamchome mchizi. Bahati nzuri mchizi akawa amewaona. Kabla mambo hayajaharibika, Ife na Temi wakayeya mbio naambiwa. Baada ya muda kupita, Deji akarudi na mmoja wa walinzi wa General. Kumbe mchizi alitaka kumchoma mwanaye kabisa. Alikuwa hapo, unajua unazingua wewe. Nimekwambia leta mwili wa Onome, umeshindwa. Nikakwambia tena mlete jamaa, umeshindwa pia. Hilo la kwanza sio kosa langu, maana niliweka dawa kabisa kwenye kinywaji na alionekana kama amekufa tu, nikambeba kwa mikono yangu miwili. Hilo upasi kunilaumu mimi. Kwa hiyo mimi ni mjinga? Hebu toka hapa, kaniletee huyo mtu, nitakuletea. Lakini General akikupa hiyo milioni 3 naomba uniletee na mimi. Toka hapa bana. General yuko hapa na iomba msamaha picha mke wake kwa kushindwa kumlinda binti yao. Akaahidi kuwa atampata binti yake pamoja na mtu ambaye amemteka binti yake. Upande wa pili huku mawazo ni mengi kinomo na mbiwa. Ghafla akaingia Deji. Sasa mmefanya nini? Jamaa wa passport amekuja, nyie mmeondoka. Ndio nini sasa? Tumekaa pale kama kuku asiye na kichwa. Tumepoteza muda mwingi tu. Twendeni bana. Yule jamaa bado yupo pale anatusubiri sisi. Hebu tuache. Sawa, mimi nimechoka na hili. Sijaua mtu yoyote mimi. Bora usepe tu. Unataka mimi nisepe? Sawa, nasepa. Unajielewa kweli wewe? Tulikubaliana tutalindana. Sasa kwa nini tumtenge mwenzetu? Usiondoke bana. We tunateseka hivi kwa sababu yako najua. Mimi nimechoka. Mchizi akawaaga pale kuwa anaenda kumtafuta bibie hadi ampate, na anaondoka hapa ili hawa wasisumbuliwa na vijana wa General. Nenda akachukua zile nyaraka bana. Unajali nini sasa? Mwisho akamtaka Deji amwangalie Ife. Mna namba yangu mpya, mtanipigia. Dereva leo amebananishwa hapa, anaulizwa Onome yuko wapi, anajitetea sana yani, lakini mzee hakuwa anaelewa kitu yani. Hili litakuwa onyo kwenu nyinyi wote. Akaagiza dereva anyongwe kabisa. Wakati zoezi linaendelea, kuna mtu pembeni alikuwa anachungulia tu, mara General akasikia, ikabidi aagize vijana wake waende wakatazame kuna nini. Wakacheki kisha wakarejea. Inaonekana ni yule kijana ambaye tunamtafuta. Kwa hiyo kama mmejua ni hivyo, kwa nini msimtafute? Tokeni hapa. Kumekucha, mchizi amepigwa risasi ya mkono naambiwa. Anaomba msaada tu hapa. Msaada, msaada, naomba unisaidie mzee. Kisha akaingia ndani ya gari ili apelekwe.
Duka la dawa ambalo liko karibu, ila anatoka tu baada ya huduma akaitwa na bidada mmoja hivi. Samahani mzee, umesahau dawa zako. Akamtazama kisha akachukua simu yake ili aripoti. Mchizi akaona isiwe kesi, akatoka baruti unaambiwa. Kila eneo analopita mchizi anakutana na vipeperushi, anatafutwa. Mchizi anaumia kinoma yani, haishi kwa uhuru kama zamani yani, maisha kwake yamebadilika kinoma. Ilimuumiza kishenzi mchizi. Nani atamwamini kuwa hajamuua, ili hali kila mtu ameshapata taarifa kuwa amemteka mtoto wa General. Akiwa hapa akapokea simu ya Ife, anampa maneno ya kumfariji mshikaji wake kwenye kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia. Akamwambia kuwa kuna taarifa amepata, mwili wa Onome umepatikana upo hospitali. Aliumia kishenzi mchizi yani, lakini wakati wote huo akashangaa kwa nini Deji hajampigia simu yoyote yani. Mchizi akaanza kumlilia Mungu kuwa amfanye Onome wake awe hai, maana hawezi kuishi kabisa bila yeye. Mchizi amekuja hospitali kutazama ule mwili, lakini alipoonyeshwa kitambulisho akasema yule sio Onome ambaye tunamtafuta. Wakati wanatoka tu ikaingia gari hapa na kumkamata Temi kisha kuondoka naye. Ife akajaribu kuwakimbiza lakini hakufua dafu kabisa. Usiku wa leo Deji anaongea na mmoja wa walinzi wa General. Unasemaje? Simpati yule mjinga, naamini atakuwa amekamatwa tu. Yaani hadi sasa hivi mwili wake haupo kwenye mochwari yoyote hapa Lagos. Vipi kama atakuwa ni mzima au dawa zikufanya kazi? Usijali, niliweka dawa za kutosha tu. Kwa sasa tuangalie pesa. Mchizi yupo kwenye chumba cha mateso naambiwa anapigwa kinoma yani, lakini hajui chochote kuhusu Onome alipo. Nisipomuona kifo kitakuwa halali yako. Mzee akaagiza apigwe hadi atakaposema ukweli. Baada ya kutupwa usiku ule, bibie aliokotwa na msamaria mwema mmoja hivi, akamleta hapa ili ampatie matibabu. Sasa leo ameshtuka kutoka kwenye usingizi ambao alikuwa amepitiwa, hali yake bado haijatengemaa vizuri. Akaingia huyu mzee hapa. Huyu mzee anaitwa Baba Ura, akamtuliza pale bibie na kumwambia kuwa nilikuokota barabarani, ulikuwa umelala peke yako tu pale kama mtu aliyekufa hivi, nikakuleta hapa ili nikusaidie. Mzee akamwambia kuwa amelala hapa kwa takriban siku 5 hivi, na walau dawa za kienyeji ambazo amekuwa akimpatia zimesaidia kuondoa sumu ambayo ilikuwa mwilini mwake. Bibie alichanganyikiwa kinomo naambiwa, akataka kuondoka pale, lakini mzee akampa dawa za kienyeji ili anywe walau hali yake iendelee kutengemaa. Alipojaribu tu alitema kinomo naambiwa, naomba tulie nikakuletee maji na chakula upate nguvu. Hapa ni wapi kwani? Hii ni Banagri. Kwa nini imetokea hivi? Hayo ndiyo maisha mwanangu, maisha ni miujiza. Baba atakuwa ananitafuta sana, unaweza kunirudisha nyumbani? Baba atakupa zawadi nono utakayoitaka. Ikabidi mzee aulize ni wapi. Alipojibiwa tu akashangaa kinoma yani, kwenu ni mbali na hapa, ni safari ndefu sana, na unajua mimi sina gari. Najua, lakini agiza taksi tupeleke, baba yangu atalipia. Usijali mwanangu, kesho asubuhi tutaanza safari. Ife mawazo ni mengi unaambiwa, anawaza anamsaidiaje mchizi. Upande wa Onome huku anapanda gari tayari kwa kuondoka kurudi nyumbani. Mchizi huku anapokea kichapo kinoma. Mwanangu yuko wapi? Ni uwe tu mzee, sijui alipo, lakini amekufa, alikunywa sumu bahati mbaya. Nani alimwekea hiyo sumu? Mzee alimaindi kinoma naambiwa. Mara simu ikaita, akaruhusu mtu mmoja aingie ndani. Umefuata nini hapa? Nina ushahidi mzee, mmoja wa walinzi wako wamehusika kwenye kifo cha binti yako. Temisa hahusiki na chochote kabisa, naomba huo ushahidi. Kumbe siku ile Deji anaongea na yule mlinzi, sauti zao zilirekodiwa na Ife. Nani anahusika na hili? Deji, naweza kukupeleka lipo, twende na pesa tumpelekee, kwa sababu alikuwa anasubiri hiyo pesa. Mzee akaagiza vijana wake waende akampe pesa anayoitaka. Akiwa pale akasikia sauti ya mwanaye inamuita. Alipotoka tu akakutana naye hapa. Wakati anamkumbatia mwanaye, Baba Ura akawa anamfananisha huyu mzee. Onome ikabidi watambulishe pale. Maajabu kweli hayaishi. Yaani nimemsaidia mtoto wa mtu ambaye alinisaidia mimi kipindi kile mwanzoni mwa miaka ya 70 wakati wa vita, mlikuja kijijini kwetu, mliwaokoa watu wengi sana, lakini mimi nilibaki nyuma, nilikuwa nimebanwa na chuma. Lakini ulipowafikisha wale watu sehemu salama, ukakiacha kikosi chako ukarudi eneo la vita ili tu nisaidie mimi, kisha ukanipeleka eneo salama. Nilipotaka kukushukuru sikukuona tena hadi leo hii nilipokuona. Kweli Mungu ana maajabu yake. Kuanzia siku hilo uliponisaidia, niliahidi kuwa nitamsaidia mtu yeyote mwenye shida kama likiwa ndani ya uwezo wangu. General alimkaribisha mzee ndani. Mchizi leo yupo tayari kwa ajili ya safari. Wakaja wakali wa kazi wakamletea mpunga hapa. Akacheki ule mpunga akagundua uko sawa. Ghafla akaingia Ife. Kwa hiyo umemsaliti rafiki yako kwa sababu ya pesa? Mwana akakamatwa pale. Upande wa pili huku mchizi anapewa matibabu. Ghafla akaingia Onome. Nini kimetokea? Nani amekufanyia hivi? Shangwe likatawala pale mtu wangu. Ni mikumbato tu naambiwa. Nini kimekutokea? Niambie. Jamaa akajiumauma pale, mwisho akasema nilivamiwa, lakini vijana wa mzee wako waliniokoa. Bibie alimshukuru sana baba yako naambiwa, bila kujua kuwa yeye ndiye amefanya haya. Mzee akamtazama mchizi, kwa nini hajamtaja? Kisha akasepa zake. Leo Ife analaumu kinoma kila ambacho amekifanya rafiki yao Deji. Walipiga hadithi nyingi sana pale unaambiwa. Askari aliyetengeneza mchongo mzima ameuawa kwa risasi. Deji Anapitia mateso makali unaambiwa. Leo amekuja Temi na Ife, lakini Ife akamsia achane naye tu. Unajua huyu ni nani na unajua na maana gani kwangu? Alinitoa sehemu ambapo nilikuwa sipaelewi kabisa, lazima niongee naye. Kisha akaendelea kuongea na mwanaye. Deji akamwambia tu kuwa nisamee, nimekukosea sana mwanangu. Mchizi hakuwa na hiana, akamsamehe mwana. Leo Ife akaamua kutoa yake ya moyoni. Natamani ningekuambia yangu ya moyoni kabla hujakutana na Onome. Nakupenda sana Temi, lakini kwa sasa nitayasapoti mahusiano yako na Onome kwa 100%. Leo mchizi yupo mezani na bibie. Alitoa sifa nyingi sana kwa bibie unaambiwa. Mwisho mchizi akachukua pete na kumuomba mvalishe bibie. Bibie alikubali akavalishwa pete. Alifurahi kinomo na mbiwa yani. Mzee akatoka huko msobe msobo na mbiwa. Alipoona tu akamkaribisha mchizi kwenye familia. Asante kwa kulitazama tambala hili mtu wangu. Linaitwa Run. Mimi naitwa Rio. Usisahau kucomment, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ya Zurio TV.